Kwa mauaji ya silaha nchini Marekani imekuwa ni naweza kusema ni kama topic ambayo imekuja upya hasa baada ya kutokea kwa alipouawa Charlie Kirk ambaye ni kijana miaka 31, lakini mtu ambaye kwa miaka 14, tangu akiwa na miaka 17 aliamua kuingia katika siasa, na akiwa na miaka 17 akaanza kuwa mmoja kati wa wanaitwa conservative, mtu ambaye alikuwa akiandika katika jarida la kihafidhina la Breitbart, lakini akaingia katika siasa baada ya kushauriwa kwamba achane na masuala ya kwenda chuo, aingie na moja kwa moja adedicate maisha yake katika siasa. Akaingia hapo na amekuwa ameanzisha kila ambacho kinaitwa Turning Point. Turning Point ni sehemu ambayo sio tu imeaminika kuwa ndiye aliyewavuta vijana wengi kwenda kwa Donald Trump katika kipindi hiki, lakini amekuwa akienda katika vyuo na kusimama na kufanya midahalo mingi akijaribu kutetea sera na mitazamo ya kihafidhina katika mambo mbalimbali. Na Charlie Kirk amekuwa akifanya hivi sio tu ndani ya Marekani. Ni mwezi Mei tu alikuwa nafikiri yuko nchini Uingereza akifanya hivi, watu akisimama kama bulletproof ya Rais Donald Trump katika sera zake, na mmoja kati ya watu ambao walichangia. Kwambia tu watu wanaanza kujiuliza ilikuwaje akaingia katika siasa kiasi hicho. Ni kwamba kwanza, baada ya akiwa na miaka 17 alivolunteer kufanya kazi katika kampeni ya senator mmoja wa Republican, na baada ya hapo akawa anaandika hizo essay mbalimbali katika hilo jarida la Breitbart. Akaja akaonekana na akaingizwa katika siasa. Muda mfupi baadaye alikuja akafuatwa na mtoto wa Rais Donald Trump, Donald Jr., ambaye alimpa nafasi Charlie kuingia katika sehemu ya kumsaidia, na ni huko ambako alipata nafasi ya kuweza kufanya kazi wakati Donald Trump akijaribu kugombea. Ilikuwa ni mwaka 2016. Baada ya hapo akapata undani wa kuwa na Donald Trump. Kumbuke kabla ya kujiunga naye, wakati Donald Trump katika kura za awali hakuwa akimuunga mkono Donald Trump, lakini baadaye akaingia na kuanza kumuunga mkono, na baada ya kuingia na kuwa ndani ya Donald Trump na kufanya kazi naye katika muhula wa kwanza, basi baada ya hapo akawa ni full Donald Trump, na amekuwa akimtetea kwa muda mrefu. Ni mmoja kati ya watu pia ambaye amekuwa akiwa na sera zile ambazo pengine wanasiasa kwa sababu wako wanataka kupigiwa kura walikuwa hawawezi kuzizungumza, alikuwa akizungumza waziwazi sera ambazo baadhi ya watu wanasema kwamba zimekuwa ni sera za kibaguzi. Lakini jana tena yakatokea mauaji mengine. Haya si sehemu ya mass shooting, haya ni sehemu tu ya shooting, kwa sababu ni mtu mmoja alikuwa amelengwa, mtu mmoja aliyeathirika. Na nchini Marekani tafsiri ya mass shooting ni pale ambapo zaidi ya watu wanne wanakuwa wamepigwa risasi katika tukio moja, na mass murder ni pale ambapo zaidi ya watu wanne wanakuwa wameuawa katika tukio moja. Lakini fikiria hii, kufikia Septemba 11, 2025, siku ya 254 ya siku, zaidi ya watu 10,374 wameuawa, na huo ni wastani wa watu 40, karibu 40, tuseme watu takriban watu 41 kwa siku wanauawa nchini Marekani. Ni siku ya 254, lakini matukio ya mass shooting, kwa maana kwamba sehemu ya matukio ambayo zaidi ya watu wanne wanapigwa risasi katika tukio moja, kuna matukio 300, wastani wa tukio 1.1. Na katika kila siku 25 tumekuwa na mass murder, kwamba watu wameweza kuuawa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumekuwa nayo, lakini pia tunaweza kuona kwamba chuki zimechangia, chuki za kisiasa zimechangia sana, kwa sababu mwaka huu tumeona ongezeko kubwa sana ambayo kwa makazi ya governor wa jimbo la Pennsylvania Democrat walijaribu kuyachoma moto. Pia kulikuwa kuna Wademokrats wawili katika bunge la jimbo la Minnesota ambao wao na wenza wao walipigwa risasi. Hapa jijini Washington DC, wafanyakazi wawili wa ubalozi wa Israel walipigwa hapo hapo tu nje ya makumbusho ya Kiyahudi hapa Washington DC, na mtu ambaye alikuwa anasema kwamba Free Palestines. Lakini pia kulikuwa kuna maandamano huko Boulder, Colorado ya kuwaunga mkono Israel, ambako mtu alikwenda akawamwagia kemikali na kujeruhi baadhi ya watu na kuua mmoja. Pia kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na masuala ya vaksini, akaenda na kufyatua risasi katika makao makuu ya kituo ambacho kinaitwa Center for Disease Control, CDC hapo Atlanta. Kwa hiyo haya yamekuwa na zaidi, haijalishi namna gani ni kwa anti-vaccine yanachochewa na aina fulani ya rhetoric ama siasa ninavyokuwa zikizungumza nchini Marekani. Kwa hiyo uhakika ni kwamba haya yanaendelea, mjadala unaamka, wanazungumza kuhusiana na mambo mengi kuhusu umiliki wa silaha nchini Marekani. Kitu ambacho hakiguswi ni zile sheria.
Jana kumekuwa na mjadala mkubwa sana hasa katika bunge la Marekani ambako baadhi ya watu wabunge hasa Republican wamekuwa wakiwalaumu wabunge wa Democrats kwa mauaji yaliyotokea, wakisahau kabisa kwamba waliouawa kabla ya walikuwa ni Democrats katika majimbo na watu ambao walikuwa na misimamo ya kihafidhina na Republican. Tukumbuke pia mwaka jana Donald Trump alinusurika. Kabla ya hapo pia kuna watu wengine ambao walikuwa wamefyatuliwa risasi. Kwa hiyo nchini Marekani kitu ambacho hawajaribu kukitatua, hawataki kutatua chanzo halisi. Republican wanasema kwamba mara nyingi watasema kwamba oh, ni afya ya akili, na hakika kama huyu mtu atakuwa mweupe, mzungu, kwa maana ya mzungu, swala la afya ya akili litaingia. Likiingia katika swala la afya ya akili, utajiuliza kama wanaweza kuweka mswada wa sheria ambao unaweza ukatatua watu wenye matatizo ya akili kupata silaha, kwa sababu wengi wanakuwa wanazipata, lakini na wanakwenda wanafanya mauaji kwa sababu baadhi ya sheria si ngumu sana. Hapa nchini Marekani kuna baadhi ya sehemu ni sawa tu mtu kawa anaendesha truck lako na nyuma umefunga bunduki na bendera, na bunduki ikawa kama sehemu ya mlingoti wa bendera, ni sawa tu. Kuna baadhi ya sehemu ambazo unaruhusiwa kutembea na unatakiwa kama bunduki, kama basi uko na bastola lazima ionekane ikiwa hapo. Kuna baadhi ya sehemu lazima iwe imefichwa, iweze ikawa kwenye gari, iweze ikawa loaded na mambo kama haya. Kwa sheria zinatofautiana kwa kile ambacho kinaitwa Second Amendment, marekebisho ya pili ya katiba Marekani yalimpa mtu haki ya kufanya hivyo. Ndio maana nchini Marekani kuna silaha nyingi za kiraia uraiani halali kuliko idadi ya nyumba. Kwa hiyo unaanza kuona changamoto ya kwamba tunahitaji usalama wa kiasi hiki, na ndio maana sisi tunaongoza ama nchi hii inaongoza kwa mauaji mengi na matukio mengi yanayohusisha swala zima la silaha. Mjadala umerudi kwamba je, nini kifanyike? Wanajua nini cha kufanya, kwa sababu asilimia 80 naamini ya Marekani wamekuwa wakitaka swala zima la umiliki wa silaha lipatiwe suluhisho, kwa sababu ya nani anaweza akaimiliki silaha, kiasi gani, aina gani ya silaha. Mara nyingi tumeona haya yakitokea kwa kutumia AK-47 na AR-15. AR-15 zile ni silaha za kivita kabisa ambazo baadhi ya watu wako nazo kihalali. So ni kwamba na baadhi ya watu wanakuwa na bombs zile na bump ambazo wanakwenda wanaweza wakarekebisha aina fulani ya silaha zikaonekana zikawa kama semi automatic silaha. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa na ni mjadala mkubwa ambao unaendelea hapa nchini Marekani, lakini na uhakika kama hawakufanya kitu wakati wa Sandy Hook, pale watoto walipouawa Texas, mtu alipoingia shuleni akaua watoto ambao hawajui chochote kuhusiana na siasa na mambo kama hayo, sidhani kama wanaweza kufanya maamuzi hivi sasa. Ni kweli rais ameamuru bendera zipeperuke nusu mlingoti mpaka Jumapili saa 12 jioni kwa saa za Marekani Mashariki, ni sawa, lakini haiondoi ukweli kwamba baada ya hapa hatutegemei kuona sheria zikibadilika, kwa sababu wengi Republican hasa wanaotoka maeneo ya mashinani wanatoka katika sehemu ambazo watu wale ni wawindaji, ni watu ambao wanapenda umiliki wa silaha, wanaamini katika hilo, wanaamini ni sehemu ya Umarekani ni kumiliki silaha na kuweza kujitetea, na wao kuanza kutafuta sheria ambazo zitawabana watu wale ni kupoteza kura. Kwa hiyo tuone nini kitafuata, lakini Charlie Kirk ameondoka, kumekuwa na mjadala, siamini kama atabadilisha chochote. Marekani inazidi kuwa ya hatari kuliko ambavyo ilipata kuwa pengine katika siku za hivi karibuni.